Ili mziki wetu na sisi uzidi kukua. Ni hivyo tu kwa wasanii wanaokuja na waliopo kwenye game saizi.
Tuanze na wewe mwenyewe afu nimalize tufike tulilo kwa bosi. Unasema saizi mziki bila kiki hauendi. Unaamini hicho kitu?
Lakini kwa kujazia
Pale pale pana
nikakujazia hapo kwa kujazia kwenye ushauri wa serikali. Labda mimi nasema kitu kingine, kitu pekee ambacho kinaweza kikasaidia mziki wetu kakua na tukawa tuna brand ya mziki wetu. Sio tu kuachia wasanii peke yake, hapana. Lakini pia hata serikali inahusika. Unajua Nigeria wasanii wao wakubwa wako pale, hata juzi juzi hapo wametoka kusign deal moja kubwa nzuri kwamba hakuna kampuni ya ndani inayozalisha bidhaa yoyote kutoa mabrand ambassador nje ya wasanii wa wapi wa Nigeria pale pale. Unajua ile na kitu imesainiwa kisheria chini ya serikali. Kwa hiyo serikali yenyewe kwanza imewakumbatia wasanii, na ndio maana wale jamaa kesho kutwa watatusua hatutowafikia kirahisi, kwa sababu moja, serikali imeanza. Umeona, ndio inawasimamia vizuri. Imeanza kuwasimamia wapi? Sio kwenye masuala ya brand ambassadors tu, hapana. Kwenye hatimiliki, I mean copyright, jamaa wako vizuri. Umeona, ukija kwenye masuala kama ya hata films, yaani waachia mbali muziki, films. Wale jamaa ndio maana ukizungumzia taasisi kubwa duniani za films na muziki kwa Afrika, Nigeria unakuta inashika namba 3, namba 2, yaani ukiondoa Marekani kwa muziki mzuri, kwa filamu nzuri. Kiafrika tuna Bollywood ambayo ni Nigeria. Ukienda India Tollywood, nani wapi si Bollywood sijui, ukienda Marekani Hollywood. Lakini sasa wale jamaa tayari, ndio maana afu kingine masuala ya beef, kutengeneza beef. Kuna msanii mmoja nani ya Diamond Platnumz juzi hapa kwenye uzinduzi wa Barnaba, nani albamu ya Barnaba, aliongea kitu kimoja cha maana sana ambacho kama wasanii wangeshikilia kingewasaidia, kwamba tutengeneze beef za uongo ambazo zinatufanya tukue kibiashara, tutengeneza fedha, kwa sababu ile ndo kazi yao wao, lakini tusitengeneze bifu afu tukazigeuza kuwa bifu kweli. Ndicho anachokifanya Nigeria. Kinje unawaambia oh, Wizkid na Burna Boy hawa hivi, lakini wale wanagoma lao pale leto Ballon d'Or linakimbiza, si umeona? Ukija tena huku kinje anakwambia Wizkid nani, Wizkid haivi na nani na let's say na Davido, lakini ukienda klabu wanakumbatiana, wagonga mangoma chaz nini, wanakula bata Marekani fresh. Na ndio maana kitu kingine cha tatu kikubwa, wasanii wadogo wanaotoka kama kina Platform sijui nani hao wachanga wachanga kina Medi nani wenzetu kule wanawakumbatia. Kwa mfano nikikuuliza swali hata mwenyewe hapo nani mwandishi, ukimwangalia Rema msanii wa Nigeria sawa, ukimwangalia Joy Boy sawa, ukimwangalia nani sijui Alo Boy, wale ni watoto wadogo tu ambao ukilinganisha kimziki na kina Harmonize, kina TID, kina Barnaba, kina Diamond, lakini kwa nini wana mafanikio kuliko wasanii wetu wakubwa? Kwa sababu wale jamaa wanajua kukumbatiwa. Umeona? Ndio unakuta mtoto mdogo Rema yuko chini ya lebo ya YNBL ya bwana mkubwa pale, ametaka kutoa ngoma, anataka collab na Davido. Davido atakubali, hajaangalia kwamba yule ni chali mdogo yani. Lakini wasanii wetu pia wanavimba. Mtu saizi akitaka kwenda kumshirikisha Diamond ampush ili amuinue, atakwambia Diamond nataka pesa nyingi. Oya wewe mimi sio hadhi yangu, kwanza mziki wangu sio nini. Sasa yale ndio yanayosababisha hata game la mziki bongo linakuwa chini. Kwa hiyo ukiachilia mbali serikali na wasanii wenyewe pia wapunguze ile matatizo yao madogo madogo ya kijinga kijinga yanawasaidia. Mziki mzuri siku zote una hit. Kwa mfano sasa hivi mimi napenda kumpa pongezi Dogo Jay Melody. Nyumba yake nakupenda kwenye chati kubwa ya Afrika sasa hizi imeshika namba 8. Si umeelewa? Sasa kina Jay Melody wale pale abustiwe. Mwana Diamond sijui ambao wanamiliki Wasafi, Konde Gang, Boxi kwa mheshimiwa nani King Kiba. Sasa wakumbatie. Napenda nimpongeze Kiba pia. Kiba katika wasanii wa lezi naweza nikasema na yeye namba 1. Kwa sababu ukiangalia ameplay karibia nyimbo 3 4 za Jay Melody. Ile ndo appreciation. Umeelewa? Muziki una sasa isiishie vile tu. Hebu mpushini yule dogo. Simba omba collab na yule, piga collab na yule pale dude likae kali. King Kiba piga collab pale dude kali. Konde Boy piga uone kama si muziki wetu atafika kokote. Lakini cha mwisho sisi mashabiki pia tupende vya kwetu. Umeona? Vya kwetu sisi ni vizuri zaidi. Kama wewe ni shabiki wa muziki mzuri, support muziki mzuri. Ondoa ile timu mi Kiba sijui timu nini sao King sijui Wasafi Konde Gang. Wewe king wako wewe baki nao moyoni. Sawa? But muziki mzuri support. Wewe cheza. Eti kwa sababu kaimba Konde Boy Mziki mzuri basi wewe ni timu Wasafi usiucheze, la hasha. Hapana. Mziki mzuri wote tusapoti. Umeelewa? Tusipende kusema hey, unajua kingine nani mwandishi Kiingereza labda sasa kujua Kiingereza kidogo watu wanaona hey, bora mimi nisikilize zangu za mbele. Hapana. Cha nyumbani nyumbani tu siku zote, na ndio cha kujivunia zaidi. Yaani wewe unaweza ukatoka hapa leo sio kukutana na lidude nini li safari moja la Nairobi au Kongo wapi. Muda wote kwenye simu yako na manyimbo ya Diamond, Alikiba, Harmonize, Jay Melody, si nani. Muda wote una play wale kule jamaa uta impress, utatafuta mashabiki wawili watatu. Yule jamaa mbona anacheza cheza kama Taila? Si tulimuona nani Samatta akiwa Aston Villa. Si umeona? Wachezaji kibao wakawa wanafanya ile kitu nzuri. Silienda mpaka kwa nani Chelsea na wakawa wanacheza. Umeona? Ile kitu ndo wenzetu wanakifanya hivyo. Ndio maana wale jamaa ikitoka ngoma Nigeria, wale ukubwa wao hatutoushusha. Sio kwamba anasema kwa ubaya, la hasha. Hatutoushusha kwa sababu moja. Wale jamaa moja wana umoja kwenye game yao. Wako vizuri kwenye umoja. Wakiamua kushikamana na jambo lao, jambo la hilo ndo kubwa na la msingi.
Mwanangu mimi niseme nimeshiba sana, lakini pia bado naweza nikarudi kwako mwenyewe. Of course umeongea vizuri sana umoja, ushirikiano kwa sisi wasanii wenyewe, lakini na serikali. Serikali imekuwa inafanya baadhi ya jitihada kuinua kizazi kipya na muziki kwa ujumla, na imekuwa ikisisitiza kwamba inaanzisha kwa mara ya kwanza tuzo zimerudi ambazo pia zilikosolewa kosolewa. Nadhani pia tunastahili kuipongeza serikali kutokana na hicho.
Yes, of course tunaweza tukaipongeza serikali kutokana na kurudisha hivyo vitu ambavyo vilikuwa vimetoka. Ukweli haupingiki. Tuzo zilikuwa zinasababisha ushindani. Ukizungumzia game ya ushindani, let's say mfano ya Alikiba na Diamond kipindi ile pale, nenda kamwambie siu mawazo huku kuna cheketua cheketu, mzee, game ilikuwa hot. Umeelewa? Mambo yalikuwa yetu yetu yani. So uongo. But sasa mmezirudisha, je, hatukatai. Mmezirudisha katika wakati mwafaka kabisa ambao kwanza moja kuna kizazi kingi cha muziki wetu wa Bongo kinakuja, kitabusti kile kizazi. Lakini je, kwenye selection ya category ya wasanii ambao wanagombania, sawa, wako right? Je, wamewapatia watu husika ambao wanaweza akafanya selection ya bila upendeleo? Hilo swala. Swala zima ambalo mimi nimeona, mimi nimefuatilia zile tuzo vizuri sana. Mimi bwana ni shabiki wa muziki, kitu chochote kizuri cha kibongo mimi niko nacho. Hususani muziki, napenda sana muziki mzuri. Yaani kesi hata ukiniambia saa hizi naweza nisiingie kwenye mtandao hata wiki nzima, lakini nikakwambia nyimbo bora na hit top 10 nikakupangia. Umeelewa? Lakini sasa serikali yetu ni vizuri na boost ile kitu. Lakini kuboost hii kitu kwa kuleta tuzo haina maana kama utambui hatimiliki, usimamii vizuri hatimiliki za yule msanii ambaye unataka ashinde ile tuzo. Sawa? Lakini pili, huwalindi wasanii wako. Ukitaka kuwalinda wasanii kwa nini? Ukilinda kile cha nyumbani maana yake ufanyeje? Uwekeze, tunga sheria, sawa, tambua hatimiliki, sawa? Sijui ile kuna hii issue ya masuala ya nini? Hizi ukipiga nyimbo yako redioni nataka mlipe, mnaita
Mirabaha.
Mirabaha, imeleta mkanganyiko juzi juzi hapa. Sasa uanzishaji wa vitu vizuri kama hivi, serikali kusapoti mziki, sisi washabiki wananchi tunakipongeza kwa hilo. Lakini sasa wao wenyewe serikali wasije kuzileta hizi tuzo kishabiki, kwamba wao wenyewe pia washaandaa wasanii wao kuwapa tuzo. Hapo hakutakuwa na maana ya kuanzisha zile tuzo. Lakini pili, hata kwenye ugawaji ile mirabaha, serikali tunashukuru kwa kusimamia hii hatimiliki ya msanii, kila mmoja akapata haki yake. Lakini mirabaha isilenge wasanii tu. Kwenye hatimiliki, mimi ninavyojua kwa uelewa wangu mdogo, kwenye nyimbo ya msanii, let's say Harmonize nyimbo yake hii labda niseme Deka. Deka pale najua kuna hatimiliki inamilikiwa na watu, unaweza kukuta wawili au watatu. Unaweza kukuta kuna mtunzi, kama mtunzi sio yeye Harmonize, kuna producer wa ile ngoma na yeye Harmonize. Sawa? Sasa jao watu watatu kwenye mirabaha haitaki kuangalia msanii peke yake. Inatakiwa angalia watu wote watatu, kila mmoja apate stahiki yake kwa sababu ndio wamechangia ile ngoma ika. Au nakosea hapo bosi yangu? Hao wazee nakosea. Umeona? Kwa hiyo ukija ukiangalia hiyo kitu lazima serikali isimamie hapo. Labda ushauri wangu kwenye tuzo. Serikali kwenye tuzo moja. Tuzo za hizi mwaka jana walizozitoa, swala zuri, wamefanya vizuri, lakini mimi kwangu walitukosea wananchi na watazamaji. Kwanza tuzo mimi ninachojua serikali yenyewe iandae tu, iandae ile kitu iweke pale. But sisi mashabiki, sisi wananchi ndo tuwapigie kura wale wasanii washinde, ili kila msanii ashinde kihalali.
Watoe mfano walivyokuwa wanafanya ile kampuni kipindi kile inasimamia kibiashara, sitoitaja. Ile kampuni ilikuwa inafanya kitu moja nzuri sana. Inatoa wasanii wote ambao wako hiti msimu mzima wanaotoka. Sawa? Sasa nyinyi inatoa categories. Bwana wewe, haya chagueni nyinyi, pigeni kura. Msanii gani akae kwenye category hii? Kuna wasanii hawa hawa hawa. Wanakuja wanachuja. Bwana kwa Afro Pop kuna huyu Diamond, Alikiba, sio Harmonize, Rayvanny, nani nani, Jay Melody, wote wakae pale. Sawa? Pigeni kura, tunataka top 10. Na huku hip hop sijui Fid Q, sijui Lord Eyez, sijui nani nani, pigeni kura. Sijui nani miondoko ya tarabu Khadija Kopa, sijui Isha Mashauzi, pigeni kura. Sijui Singeli Sholo Mwamba, sijui Meja Kunta, pigeni kura. Si umeelewa? Wawape uwanja wanani mashabiki ndio wapendekeze kile kitu. So wao serikali wao kwenye maamuzi la maamuzi ya mwisho ndio watoa wao kwa kutenda haki kwamba kwa kulingana na kura bwana Harmonize ndio mshindi wa tuzo wa best ya msanii bora wa Tanzania kwa mwaka huu. Kwa kura hii bwana, video bora ya Jay Melody labda Sukari hiyo. Kwa hii yani mashabiki, kwa kura za mashabiki. Kwa hiyo majaji wasijiipe wao ujaji kwa sababu eti wao maproducer, sijui wao wanajua mziki, sijui wamesoma mziki na kwenye masuala anayejua huu mziki mzuri, huu mziki mbaya, sio nyinyi maproducer pekee. Sisi huku. Sisi ndo end product, tunajua huu mziki mzuri unatufaa, huu hautufai, au sio wajomba? Kwa hiyo ukisema eti wale majaji mnaowapatia nyinyi wao ile category ya kujaji huu mziki mzuri, hii tuzo iende kwa huyu, basi wao ndo wajaribu siku zote atabeba ule utimu. Ndio hii yale yale atarudi Wasafi akwambia sitaki wasanii wangu washiriki. Atakuja Kings naye atasema hivyo hivyo, sitaki wasanii wangu washiriki. Umeona? Kwa sababu gani? Wanaona kama kuna upendeleo. Umeona mzee? Kwa hiyo serikali ikianzisha hivyo vitu na support 100% ianzishe tena. Sio hiyo tu, hata kama kuna kampuni nyingine yoyote, muziki ni biashara. Tena unatambulika, kampuni yako yoyote changa, una mzigo wa maana, wekeza huko, anzisha hata tuzo yoyote ile, inalipa. But kwenye masuala ya ujaji tuwapatie watu ambao wanajua muziki wausimamie, lakini swala la who is best, nani anastahili hiki, yupi anatakiwa kwa watu wachie sisi mashabiki, kura ndo ziamue kwamba huyu ni bora kuliko huyu, huyu ni bora kuliko huyu, huyu anastahili tuzo hii, huyu anastahili tuzo hii. Wale majaji wasimamie kufanya nini? Kuzichanganua zile kura kwamba bwana huyu amepata kura 200, huyu amepata kura 100, huyu kura 50. Kwa hiyo huyu jamaa ni mshindi wa tuzo hii. Huyu jamaa ni mshindi wa tuzo hii. Sio watu waamulie wao. Unaweza kukuta singeli, si unaona nyinyi kwenu mnasema hamna kitu. Sisi mashabiki tumeipenda na tumeipigia kura ndio imeshinda. Au sio wajomba? Alafu sasa utaipataje tuzo ile kule ambayo sisi hatujaipenda, lakini ukipiga mtaani hapa kitu hiko vibe hilo. Sisi ile ndio tumeipenda, tumepiga kura ishinde. Kwa hiyo ipatieni ile, ni haki yake. Sawa? Na sio hilo tu, hata kwenye movie wapi serikali kote iko tuzo ianzishe. Zina boost wasanii wetu. Na hizo tuzo pia, la mwisho kwenye hizo tuzo, wasiweke tuzo tu ili mradi tuzo, wazithaminishe pia. Tuzo ziwe na thamani.
Sio mzigo.
Sio li mzigo alafu hamna cha maana mzee. Si unajua eh? Kwa hiyo msanii anavyochukua, bwana nimeshinda tuzo ya msanii bora wa Tanzania kwa upande wa hip hop. Mimi ndo kama Fid Q yani eh? Si unajua kwamba hii tuzo ina thamani yake shilingi ngapi? Milioni 5. Sawa? So unasema tuzo mzee umeweka 100,000, milioni sasa hizi kaa buku mzee. Mtaani milioni wana mzee mwenzangu utapewa milioni unakimbilia wapi sasa hivi? Haina cha maana mzee. Yaani milioni sasa hizi hamna cha maana. Kaa buku kichechi liteni pale kushne. Hamna kitu. Kwa hiyo kama tuzo umeweka tuzo ya maana, basi iwe na thamani. Kwamba bwana tuzo hii thamani yake milioni 10. Basi hata msanii anasema unajua itaongeza ushindani zaidi kwamba hii nikishinda ile tuzo thamani yake milioni 10 inakuwa na maana, au sio wajomba? Inakuwa na maana kubwa. Hilo ndo mawazo yangu mimi. Na wadau wa
Mwisho kabisa mwanangu, share na sisi unaitwa nani? Kwanza asante kwa elimu kubwa, lakini share na sisi unaitwa nani? Alafu wapasie washikaji hapo, kila mmoja azungumze neno lake la mwisho kabisa.
Asemi kwa jina bwana, naitwa Hasani. Naitwa Hasani au Habaisa, aka hapa, so aka in professional, by professional anasema wazungu eh? I'm a teacher. Kwa hiyo ni teacher. Wengi hapa kwamba Hasani teacher. So teacher here speaking, support good music man. Asanteni.